Nilichaguliwa na mheshimiwa mkubwa wa nchi juzi, nilikuwa huko Lubero kwa vita, na ndio hivi nimepita hapa Butembo, hapa ni kwetu, niko najielekeza huko Beni ili nikutane na viongozi wengine kutoka Kinshasa ili tuone namna gani tunaweza tukapanga kuanzisha kazi ya kwenda sisi sote kukomboa ndugu yetu na nchi yetu inakamatiwa na jirani wetu wa Rwanda na wakongomani fulani wa traître wenye wanakuwa nao. Constitution nasema wakomboa nchi ni jukumu ya sisi wote, na ndio maana sisi tunabaki huku kwenye bado tungali libre, tunapaswa kujua tuko na kazi ngumu na nzuri ya kupigana ili tuende kugomboa ndugu yetu wale wenye wako kule. Inalomba tubakie tuko organisé na tuko soudés, tuangalia sisi wote direction moja. Kuna wale tunakuwa nao kule mafront mbalimbali tunapigana nao. Kuna wengine wenye wako huku nyuma wenye hawako na sie, wao peke unajua kwa nini wanabaki nyuma. Na kubaki nyuma huko mbele walikuwa nasema hawakuwa na confiance na marezo zingine mbalimbali. Leo hii gouvernement provincial ama gouvernorat iko kwa mikono yetu. Mimi niko soldat ya Republique, mais sababu identité yangu kama niko mtoto wa mwingine hapa. Sasa sitaki kusikia tena mtu anasema yeye hakuwa na confiance sababu hakuwa na watu wa kutumika nao. Makosa mengi walizifanya mingi sana, kuua askari, kuua watu, kunyang'anya vitu vya watu na kutusumbua kwa nyuma, inatuzuia kufanya kazi yetu mzuri. Sitaki kusikia mtu anaua mwingine kwa silaha, ikuwa askari anaua VDP, VDP anaua askari, ama mtu anaua civil, ama anaua. Sitaki kusikia mambo hiyo. Mtu wa kuua iko kule mbele yetu, na utaka kumuona uketi tukuonesha, tunakuonyesha kweli kilima pale ndio kwenye iko, unaweza unamshambulia na wewe. Ndio hiyo. Chingine, ukabila. Ukabila sio nzuri. Tuachane na mambo ya ukabila na tuachiane na makazi. Tuachane nini? Ninyi kama wananchi mna kazi mnaweza mkafanya kutusaidia. Za mingi tena sana. Za mingi. Na kama uko politiki, mwache watu wa politiki wafanye politiki. Kama politiki inakuwa kila mtu ndio anafanya, hatutaweza.
Nous étions à certains niveaux ya développement, la contribution des communautés à l'effort de guerre.
Merci beaucoup, madame, pour ces multiples préoccupations auxquelles son Excellence Monsieur le Gouverneur va
Za mingi sana. Mabotini, manini, na équipement militaire ya M23. Benye bilikuwa naletewa kusema mimi leo nimekamata kiti cha kuwa gouverneur de province, nitakuwa na besoin ya kuwasikiliza.
Ya maana kwa sasa sio sisi wa député kwenda siéger Goma, hapana. Ya maana ni ile yenye population iko naomba amani ianze rudia, migine yenye iko sous occupation rebelle, wakubwa wa inji na government watusaidie yanje rudia sous occupation ya inji, njo na sie wa député tuko tunaweza rudia mu droit zetu. Ni furaha kwangu kuweza kuéchanger na gouverneur, sababu hizi occasion tulikuwa tunaziomba tangu zamani, tulikuwa hatuyazipata, juu tuweze kuanja leta mawazo yetu comme député provincial ambayo inaweza saidia vile kukua na tunaweza canaliser malalamiko yetu shaka beba mwa hizi siku zote kuifikisha kwa wale wakubwa. Na ya pili ni kukua na tunaweza mwakishia soutien comme fils du terroir. Sisi hapa population tuko na obligation ya kumfatanisha. Na mimi naita kwa hii occasion population ya kwetu Butembo tupime tena chunguza upya kila namna yetu ya kujicomporter, sababu hapa avenir ya province itatokea Butembo, partie ya kidogo ya territoire ya Lubero na Beni.
Tunasihi mkuu wa jimbo letu la Nord Kivu, wakati atakuwa amerudisha usalama, asisahau vile maendeleo ya jimbo letu, na wakati atatumika juu ya maendeleo ya nchi, ya jimbo letu, asisahau mji wetu wa Butembo, kwa sababu jimbo letu ni kubwa, lakini vile mji wetu wa Butembo ni mji mkuu ndani ya jimbo letu la Nord Kivu, na hayombe anasahau huu mji ndani ya kujenga development ya jimbo letu.
Yeah.
Wale wote ambao wanatumika pamoja naye kwa kurejesha usalama wanaongozwa naye ndani ya Conseil Provincial de Sécurité. Yaani ana kazi nyingi sana ambayo anaweza akafanya pamoja na wale ili usalama uweze ukarejea mahali petu.
Na
Turudia nyuma leo tuende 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 tuende. Tutele malgré hôtel de ville kule twende.
Okay.
Excellence, Monsieur le gouverneur de la province Nord Kivu, mon général, c'est par ici que prend fin l'activité de ce jour. Plus rien à vos ordres.
Kitu ambacho tunangojea kwa gavana mpya ambaye ameongea na raia ya hapa Butembo ni usalama. Usalama, na tunafurahi kwa sababu yeye amekomalia hapa, anajua hii mugini, amefanya operation nyingi sana hapa Butembo, na tuna imani kama atafanya kazi kwa sababu yeye ni jeshi ambayo kabisa amepata mafunzo sana na nzuri sana, na raia yote kuanza Butembo mpaka Beni ya Nord Kivu yote itaendelea kumsupport ili usalama urudi. Waasi wa ADF ambao wanaua watu tangu miaka nyingi ndani ya mji wa Beni na huko Butembo, waasi wa M23 ambao wanasukumwa na Rwanda, tuna imani kama hiyo nafasi ambayo wamechukua ndani ya nchi yetu atahakikisha kama zinarudi ndani ya Kongo na kuwasukuma nje kama vile waliweza kusukumwa kwa mwaka wa 2012 na 2013 na bwana General à titre posthume Mamadou Mustafa Ndala na Lucien Bahuma Ambamba, wale ambao walifanya kazi nzuri sana ambao sisi tunajua. Kitu kidogo ambacho tunangoja kwake ni usalama. Usalama tu, kwa sababu ni hapo ndio tutaona kama amefanya kazi ama la.